TGNP Mtandao kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo FEMACT na asasi nyingine zisizokuwa za kiserikali tumekuwa tunafanya tamasha la kijinsia ngazi ya wilaya kila baada ya mwaka mmoja. Tamasha hili limekuwa ni uwanja ambao unajadili masuala yaliyojitokeza katika shughuli zetu mbalimbali kwa mwaka mzima, ikiwemo shughuli ya utafiti shirikishi na uragibishi ambayo huwa unafanyika kwenye ngazi ya kata. Kwa maana hiyo basi, tamasha la jinsia la nne mwaka huu ambalo linafanyika hapa mkoani Morogoro limelenga kujadili utafiti shirikishi uliofanyika kule mkoani Kishapu ambako tulikuwa tuna kata ya Mwaweja, tukafanya Morogoro kata ya Kibuko na vile vile Igale kule mkoani Mbeya. Kwa hiyo moja ya lengo kubwa ni kujadili masuala yaliyojiibua katika kata hizi katika utafiti huu na kupanga kwa pamoja, kuangalia kwanza ni mambo gani yamejitokeza, ni maendeleo gani ambayo yalijitokeza katika kutatua changamoto zilizojiibua kwenye huo utafiti, lakini vile vile kupanga mikakati ya ni namna gani tunaweza tukasonga mbele na tukaendelea kushirikiana na wadau wengine kutatua changamoto hizi.
Haya matamasha ni kama kilele au hitimisho la mzunguko wa ujenzi wa vuguvugu la ukombozi wa wanawake kimapinduzi katika ngazi ya jamii, ambapo tunaanza na uragbishi. Na uragbishi ni tunaenda tunakaa na wanajamii kwa kipindi cha wiki 2, wiki 3, wanaibua wenyewe maswala yanayowakabili, mafanikio, wamefanikiwaje, changamoto, kwa nini hizo changamoto, na wanatengeneza mikakati ya namna ya kukabiliana na hizo changamoto wao wakishirikiana na viongozi wao. Kuna masuala mengi ambayo yanajitokeza wakati wa kufanya uragbishi ambao pia yanatupa picha kubwa ya nchi yetu kwamba ni matatizo gani ambayo ni makubwa katika nchi yetu, hasa katika masuala ya huduma za jamii, masuala ya maji. Unakuta watu wanatembea muda mrefu sana. Changamoto ambazo zinaendana na kukosa maji ni ukatili wa kijinsia. Watoto wetu wa shule wa kike ambao mara nyingi ndio wanaenda kuchota maji, unakuta wanapokwenda kuchota maji kule wanafanyiwa ukatili na tunakutana na mimba za utotoni. Saa nyingine inawezekana si kubakwa, lakini ni katika kudanganywa, kwa sababu wana chini ya miaka 18. Na wanapodanganywa, wanapopata mimba za utotoni, nani anapata hasara? Wala sio familia yake peke yake, ni taifa zima kwa ujumla. Masuala ya huduma za afya pia, hasa tunaangalia huduma ya mama na mtoto, mambo ya afya ya uzazi na jinsi changamoto zilivyokuwa kubwa. Lakini mengine ni masuala ya ardhi. Masuala ya ardhi nayo yamejitokeza sana, uporaji wa ardhi, mgawanyo usiokuwa wa sawa na wa haki wa masuala ya ardhi, lakini vile vile mwanamke akiwa anaathirika sana kwa kiwango kikubwa, kwa sababu mila, desturi, taratibu, dini zetu zinamweka pembezoni mwanamke katika kumiliki ardhi. Masuala ya uongozi, lile pengo lililopo kati ya viongozi na wananchi wao. Nafikiri wakati umefika, na sasa hivi tunavyozungumzia mabadiliko yanayotokea kwenye nchi yetu, nafikiri ni wakati mwafaka viongozi tufanye kazi kama makocha wa mpira ambaye anaingia ndani, anaelekeza, anakuwa yuko field, hayuko ofisini kuangalia makaratasi peke yake.
Wanawake wote, wanawake wote, hatutaki utani na agenda yetu ya ukombozi wetu kimapinduzi. Hatutaki utani na agenda yetu ya ukombozi wetu kimapinduzi. Wanaume wote, wanaume wote, haki ya kumiliki rasilimali zetu ni haki yetu sote tunaidai. Ndugu zangu, mimi binafsi kwanza napenda niwashukuru sana wenzetu wa TGNP mtandao kwa shughuli ambazo wanazifanya za kutuamsha sisi wanawake katika shughuli mbalimbali za kujitambua nafasi tulizonazo muhimu katika maeneo yetu, bila ya kujali wewe ni mama wa nyumbani, mfanyakazi wa ofisini, kiongozi ama mwanamke yeyote yule. Na mimi niseme miongoni mwa vyombo ambavyo vimenijengea uwezo mkubwa wa kunifanya mpaka nimerudi tena kuwa mwenyekiti wa halmashauri, TGNP mtandao siwezi kuisahau.
Hili tamasha kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, na huwa mara nyingi tunakuwa tunaangalia wale wadau ambao mada ya wakati huo au mada ya tamasha hilo inalenga. Na tamasha la mwaka huu dhima yake kubwa inalenga demokrasia, jinsia na maendeleo, upatikanaji wa huduma bora za jamii, ardhi ni haki kwa maendeleo endelevu, ndio dhima inayoongoza tamasha zima. Na kwenye swala hili la ardhi tumeshirikiana kwa pamoja na tumeshirikiana kwa karibu sana na wenzetu wa ActionAid ambao ni wenzi katika kuandaa tamasha kubwa, kongamano kubwa la kimataifa la haki ya ardhi kwa wanawake wa pembezoni wa Afrika linalotegemewa kufikia kilele chake pale Oktoba mwaka huu.
Tunajua kama wanawake kuna changamoto nyingi ambazo mnazipata katika masuala mazima ya uzalishaji, na tunajua kwamba wanawake ndio wazalishaji wakubwa, si ndio? Na ndio ambao wamekuwa wakilisha familia, lakini changamoto inakuja katika masuala mazima ya umiliki wa ardhi. Unazalisha lakini huna nafasi ya kumiliki ardhi. Tunajua tuna changamoto ziko nyingi, sheria zipo, taratibu zipo, lakini ikija katika utekelezaji inakuwa ni changamoto. ActionAid kwa kushirikiana na TGNP Mtandao tumekuja na wazo linaitwa wazo la Kilimanjaro. Wazo la Kilimanjaro linataka kuwaleta pamoja wanawake wazalishaji wadogo wa Afrika pamoja. Tunajua changamoto ambazo wanawake wakulima wadogo wa Tanzania wanazipata hazitofautiani na changamoto ambazo mkulima huyu mwanamke wa Malawi, wa Afrika Kusini, wa Komoro, wa Ghana anazipata. Na kwa nini Kilimanjaro? Tunajua kwamba Kilimanjaro ni mlima mrefu zaidi na una historia yake. Na ndio maana tunataka wakulima hawa watakutana pamoja wakiwa na madai yao. Wakulima wadogo wanawake wa Afrika Magharibi watakuja na madai yao, nini hasa wanataka waweze kutendewa na viongozi wa serikali. Wakulima wadogo wanawake kutoka Afrika ya Kusini, vile vile wakulima wadogo kutoka nchi za Afrika Mashariki, wote tutakutana chini ya mlima Kilimanjaro, kila upande wakiwa na madai yao katika masuala mazima ya ardhi, kwamba mkulima mdogo mwanamke anataka nini katika masuala ya ardhi ili aweze kuzalisha, ili aweze kuwa na umiliki wa kutosha ambao utamsaidia yeye kuweza kuzalisha na kujiamini zaidi.
Kuna namna mbalimbali za watu kutatua matatizo yao, lakini zote zina njia zake. Lakini kwa kawaida jambo la kwanza na la msingi kabisa huwa ni kwa kuanza kutambua tatizo ni nini, kwamba mimi ni maskini, hilo ndio tatizo langu. Halafu kinachofuata sasa ni namna gani uondokane na umaskini wako.
Na katika maandalizi ya kongamano hilo, tamasha hili pia limebeba hii dhima ya ardhi, kwa sababu ni sehemu ya mchakato wa kuandaa azimio la wanawake wa Tanzania juu ya masuala ya ardhi. Kwa hiyo tutaona kwenye mijadala yao kwamba wanajadili ni mambo gani ambayo wao wanaona ni kama changamoto kubwa inapokuja suala la haki ya ardhi kwa wanawake wa pembezoni.
Kwenye migogoro ya ardhi, fidia na usawa wa kijinsia, haki na ardhi. Mawazo yetu kuishirikisha serikali ni kwamba kesi za umiliki wa ardhi zihukumiwe kwa wakati. Namba 1. Namba 2, elimu kwa wajumbe wa baraza la kata la ardhi itolewe. Namba 3, fomu za malalamiko ziwe katika lugha ya Kiswahili. Namba 4, uteuzi wa wajumbe wa baraza la ardhi uzingatiwe usawa wa kijinsia na sifa stahiki. Namba 5, serikali itunge sheria kali kwa wale wanaosababisha migogoro ya ardhi. Viongozi wa kata na vijiji wawe na mipaka ya mamlaka. Namba 7, fidia ishuke hadi miezi 3 badala ya miezi 6 na fedha iwe 50% badala ya 80%. Nitaielezea kidogo. Ni kwamba katika sheria ya ardhi ilitakiwa fidia itolewe miezi 6, lakini sisi kama jamii tumeona ni miezi mingi sana, inamkandamiza huyu anayekuwa anadai fidia. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu iweze kupunguza, baada ya miezi 6 ibaki miezi 3, na asilimia baada ya kuchelewesha kulipa ile miezi 6 ilikuwa ni 8%.
Kwa hiyo sisi tumeona iongezeke iwe 50% baada ya 8% ili angalau zoezi liwe kali kidogo kwa wale wanaotoa fidia.
Lakini jingine, kumekuwa pia katika maeneo yetu ya vijiji, sheria ya ardhi wale wanayoijua, mkutano mkuu wa wananchi una mamlaka ya kutoa mpaka ekari 50 kutoa kwa wananchi, yani kwa mtu yeyote ambaye anakuja kuomba. Lakini sasa niwaambie ndugu zangu wenye viti wa vijiji mpo hapa na watendaji na madiwani wenzangu mpo. Watu wanatumia ujanja huo. Mimi Kibena anakuja na mwanangu Sadiki nyuma, mimi nachukua ekari 50, Sadiki anachukua 50, Omari anachukua 50 na mwingine anachukua 50. Utakuja kukuta mtu mmoja, mimi Kibena nimemiliki ekari 2000 au ekari 500 kwa mtindo huo. Na mbaya zaidi, utaratibu huo haufiki hata pale kwenye kamati ya ardhi ya wilaya, kwa sababu wao wanajua wametoa ekari 50 50 zile ambazo zinawaruhusu kijiji kisheria. Lakini mbaya zaidi, kuna baadhi ya maeneo ardhi hiyo inapotolewa hata mikutano ya wananchi haishiriki. Mimi naomba niwaambie kitu kimoja. Mkutano wa kugawa ardhi kijijini ili uwe halali ni lazima uwe sawa kama na ule mkutano unaosema leo sisi hatuna imani mwenyekiti wetu tuliyemchagua. Mkutano ule kisheria unatakiwa uwe na theluthi mbili ya wale watu wenye uwezo wa kufanya kazi ambao walipiga kura. Kama kijiji kina watu 300, basi watu 200 ndio wanaweza wakasema hatuna imani na mwenyekiti. Basi na kwenye swala la kugawa ardhi iwe hivyo. Badala ya mkutano kijiji chenye watu 1000, yani nguvu kazi 1000, sio wote lakini nguvu kazi 1000, wakija watu 100 wanatoa ardhi kwa mwekezaji yeyote ule, awe wa ndani au wa nje. Ndugu zangu, mimi niwaambie mikutano hii ni batili na sio halali. Lakini jingine, sisi na sisi sasa wanawake, wakati wa kugawa ardhi kwenye maeneo yetu wanaojitokeza ni kina baba tu. Baba anaenda anachukua, unasema si mume wangu kaenda. Mimi naomba niwaambie wanawake wenzangu, lazima tujiulize kwangu ni wapi na kwangu ni wapi, na wewe kwa kumiliki ardhi ambayo ni thamani kubwa. Mimi ninavyoamini, kwa sisi wananchi wa kawaida wa nchi hii hatuna rasilimali kubwa ambayo tunaweza tukajivunia isipokuwa ni ardhi. Na tukifanya masihala katika hili swala la kutokuwa tayari kumiliki ardhi, sisi wanawake wenyewe mmoja mmoja kwenda kwenye mamlaka zetu za vijiji na kuomba, naomba nipewe ardhi, iwe eka 5, iwe eka 2, iwe eka 10, tutakuja kubaki kuwa watumwa ndani ya nchi yetu.
Ardhi, watu wetu wengi wa nchi yetu wanaishi vijijini, na kwa hivyo ardhi ndiyo rasilimali yao kubwa sana ambayo wanaitegemea kwa ajili ya kuendesha maisha yao. Wanawake hasa wanaoishi vijijini, wao ndio wazalishaji wakubwa katika ardhi, katika ngazi ya familia. Wanazalisha nini? Wanazalisha chakula kwa ajili ya familia zao, na ziada wanalisha watu wengine ambao hawalimi mijini na kadhalika. Lakini pia wanawake wanashiriki katika kuzalisha mazao ambayo ni ya biashara. Lakini inapofika hatua ya kuuza yale mazao, mwanamke anawekwa pembeni, anayehusika na uuzaji wa mahindi au pamba na kadhalika anakuwa ni mwanaume. Fedha zinachukuliwa na nani? Fedha zinachukuliwa na baba. Lakini aliyehangaika wakati wote ni nani? Ni mama. Na inapokuja sasa katika, kwa mfano, kuna swala la kurithisha ardhi, kwa mfano baba anafariki, wote watoto wa baba wote mnaweza mkaenda kwenye shamba, lakini baba anapofariki urithi unakuwa mara nyingi, kuna mabadiliko kidogo kidogo yanatokea, lakini mara nyingi watarithi watoto wa kiume, hawatarithi watoto wa kike. Na unaweza ukakuta katika mila na desturi zetu yako maelezo kwa nini mtoto wa kike asirithi na mtoto wa kiume ndio arithi.
Mwanzo wakati sijajiunga kwenye hiki kikundi au kwenye hili shirika, kwanza nilikuwa mtu muoga sana wa kuongea hata kwenye sehemu fulani, labda amekusanyikana, hata kwenye mikutano unaweza kufikiri una kitu cha kuongea, lakini unasema nikiongea labda nitakuwa nimeharibu. Lakini baadaye kinaweza kuongewa na mtu mwingine ukasema bora ningekiongea.
Kabla sijapata mafunzo haya nilikuwa ni mtu wa kawaida, nilikuwa naona lakini sioni.
Nilikuwa sitendewi haki na haki nilikuwa siijui. Alafu tulikuwa tunaburuzwa tu kama kuburuzwa, kwa sababu ukiambiwa huyu hapa ndio tuliyemweka, sisi tunasema ndio, hatuulizi maswali wala tudadisi, tukiona tu ile sura tunasema sawa.
Kwanza kabla ya kuletewa uragibishi na TGNP mtandao, nilikuwa mama mwoga kuongea kwenye halaiki ya watu wengi, nilikuwa sijiwezi.
Zamani wakati bado mimi bado sijaingia kwenye vikundi, nilikuwa najisikia mpweke sana. Ile sauti mwanaume akishasema naitikia ndio, hata kama ni nakandamizwa naitikia ndio. Nikasema ndivyo wanawake wanavyoishi.
Tulikuwa tupo tu tunapelekwa na kina baba. Baba akisema labda kwa mfano kwenye maandalizi ya shamba tuko pamoja, tumevuna, inakuwa ni mali ya baba, yeye mwenyewe anatoa maamuzi kwamba akiuza pesa ile inakuwa kwake. Kwa hiyo tunakuwa tuna yale mahitaji yetu ambayo tunahitaji sisi kama wanawake tulikuwa tuyapati. Sio familia zote, kuna baadhi ya familia pia kuna baba wanajitambua, lakini kuna baadhi ya familia kina baba hawajitambui kwa hilo. Kwa hiyo tulikuwa tumelala, tulikuwa hatujui kabisa kumbe tuna haki zetu za msingi ambazo tunatakiwa tuzidai.
Baada ya kufanya uragibishi, tulifanya mrejesho ngazi ya kata, ambapo wanajamii waliweza kueleza kero mbalimbali, ikiwa mojawapo ilikuwa ni swala la uongozi mbovu. Hakukuwa na ile kusomewa taarifa za mapato na matumizi, hakukuwa na uwazi tuseme. Na pia kero nyingine ilionekana ni masuala ya maji. Kero nyingine ilikuwa mambo ya mimba za utotoni. Kulikuwa na masuala ya vilabu kufunguliwa asubuhi. Kulikuwa na masuala ya ukatili wa kijinsia.
Lakini sasa walivyokuja kutupa uragibishi wa TGNP, kwa kweli sasa hivi mimi naweza kuongea kitu chochote na ninawasumbua sana. Wanasema sasa nyinyi TGNP hii imewaweka mmekuwa wajasiri sana.
Lakini tangia nimepata mafunzo haya, kumbe naelewa kwamba wenzetu wanapiga hatua moja hadi moja.
Kwanza nimepata kabisa ule uelewa wa kujua kwamba mimi nikoje katika nchi yangu.
Sasa hivi nimeshajitambua mwanamke, mimi kama mwanamke nina haki zote. Kama ni kumiliki ardhi naweza, kama ni kufanya biashara mimi naweza, kutoka mikoani, kutoka nje ya mikoa naweza, sababu mimi mwanamke baada ya kuwezeshwa na mashirika mbalimbali ambayo yamekuja kwenye vikundi na kwenye mikoa yetu. Nimebadilika mimi kama mimi sasa hivi najitegemea mimi mwenyewe na kodi shamba langu. Zamani ilikuwa sio rahisi kukodi shamba mwenyewe mpaka mwanaume aenda akakutetea, lakini mimi nakodi shamba mwenyewe. Kama ni eka 4 nakodi eka 4. Sisi Singida tunalimaga alizeti, nalima heka zangu za alizeti kama 4, nakuja kupata hela yangu nzuri, hazisumbui watoto, tunasaidiana kulea watoto, nanunua uniform, nanunua mahitaji yote ya ndani. Basi mwanaume naye amenikubali.
Ardhi yetu ni haki yetu. Ardhi yetu ni haki yetu. Ardhi yetu ni wetu. Ardhi yetu ni wetu. Maamuzi ni haki yetu. Umiliki ni haki yetu. Maamuzi ni haki yetu.
Tamasha la jinsia ngazi ya wilaya lililofanyika Mkambarani limekuwa ni la mafanikio makubwa. Hili ni tamasha la 4. Lakini kitu cha tofauti ambacho nimekiona ni kwamba kwanza washiriki waliweza kuwa wasikivu, lakini pia tuliweza kuandaa bunge la jamii ambalo lilikuwa ni kivutio na liliweza kuibua masuala mengi. Swala kubwa ambalo nimeliona mimi ni kwamba wanawake sasa hivi wameweza kuwa na uelewa na wamekuwa tayari kuweza kusimama na kudai haki zao.
Sisi akina mama tukijiuliza kwangu wapi, ina maana itatuwezesha sisi kurudi huko vijijini tuweze kujua haki miliki ya kimila kwa ngazi ya kijiji. Je, umefuatilia na kwenda kuchukua fomu? Maanake fomu zinapatikana kwenye kijiji unakotoka.
Kuna baadhi ya halmashauri ambazo bado hazijatoa hati miliki. Ndio maana kile kitu ambacho kinatukwamisha kufuatilia juu ya